Lakini kitenzi bara kiko kwenye umoja. Miungu akaumba, miungu akaumba.
Ati miungu inaumba, ati siko hapo. Endeleeni kudanganyana na Trinity yenu, endeleeni. Kwa hivyo usichukue sifa ya miungu kapatia Mungu, hiyo ni makosa makubwa.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Bwana Yesu asifiwe, wapenzi wasikilizaji mahali popote sauti inapowafikia. Naamini ya kwamba mmekuwa na afya njema na Mungu anazidi kuwalinda na kuwatendea makubwa. Tunazidi kumshukuru Mungu na nakaribisha sana kwenye channel ya Warning of the Last Days. Karibuni sana tuweze kujifundisha. Leo ningependa tuweze kutumia clip ya Pastor Seba. Nimepatana na clip ambayo jamaa hawa wanafundisha uongo na ningependa niweze kuitumia ili wasiseme nimemwekelea ama nimezungumza maneno yangu. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kumsikiliza alafu tuwe wenye kumchambua na kuangalia Biblia inasema nini na maneno yake yanasema nini. Kama huja subscribe, basi subscribe ili tuendelee kujifundisha kwa pamoja na kupata mafundisho yetu maadamu tunapokuwa hewani. Karibuni tumwangalie na Mungu akubariki sana.
Lakini kitenzi bara kiko kwenye umoja. Miungu akaumba, miungu akaumba, miungu akaumba.
Nafikiri ya kwamba umeweza kumsikiliza. Ameweza kusema ya kwamba miungu akaumba, miungu akaumba, jambo ambalo si la kweli kabisa. Miungu haijawahi umba, miungu haijawahi umba, na Mungu wetu haitwi miungu. Mungu wetu haitwi miungu. Hiyo ni makosa kwanza, anawalisha washirika. Hiyo ni uongo mkubwa mkubwa, ati miungu akaumba. Hiyo kwa Biblia hakuna. Kwa Biblia hakuna andiko kama hilo inasema hivyo. Lakini kwa sababu watu walikataa kujifundisha kweli na walikataa kufanya research wenyewe wajisomee Biblia, basi wanamsikiliza na wanasema wanafundisha kweli, na wengi wanaamini, wanasema huyu basi ametetea fundisho letu la Trinity. Miungu, mpenzi msikilizaji, mkisikia neno miungu, miungu sio kitu kizuri kabisa, bali ni kitu ambacho kimefanywa na wanadamu kuwa mungu wao. Ndio unaona inaitwa miungu, miungu. Kwa hivyo kupatia Mungu miungu ama sifa la miungu ni kumkosea heshima. Kitu ya kwanza ni kumfananisha na vitu ambazo wanadamu wamezifanya miungu. Kwa mfano, tunaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo 35 mstari wake ni wa pili, angalia. Wakati tunapinga fundisho la utatu huwa hatujavuta bangi, akili zetu ziko soba na tunaelewa ni nini tunafanya. Hebu sikiliza. 35 mstari wake ni wa pili, kitabu cha Mwanzo. Angalia. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoweni miungu migeni iliyoko kwenu. Kwa hivyo wakati mmoja Yakobo alikuwa na watu wa familia yake. Naposema watu wa familia ni watu ambao walikuwa wanakaa nao. Maandiko yamesema watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye. Lakini Yakobo aliona hawa watu wako na miungu. Wako na miungu ambayo wameifanya kuwa mungu wao. Yakobo akasema sasa ondoweni miungu yenu, maana kulikuwa na safari. Alikuwa anataka kuenda kutengeleza madhabahu ya Mungu wa miungu. Hakuwa anaenda kutengeleza madhabahu ya miungu kama vile Seba anavyofundisha. Hapana. Alikuwa anaenda kutengeleza madhabahu ya Mungu aliye juu ya miungu. Kwa hivyo akawaambia ondoweni miungu yenu. Alafu cha kushangaza utaangalia hiyo miungu yao ni gani. Sikiliza. Akawaambia mjisafishe, mkabadili nguo zenu. Tuondoke twende, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko. Yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yangu yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao Na Yakobo akazificha chini ya mwaloni uliokuwa Shekem. Umeona? Miungu imeitwa nini hapo? Miungu imeitwa nini hapo? Kuna pete, mabangili na nini ingine? Na mabangles, mabangili za mikono, pete za masikioni na pete za mikono wakampatia. Na hawa ni wa Ishmaeli, wana wa Ishmaeli ndio walikuwa wanaabudu vitu hizo, walizifanya kuwa mungu wao. Lakini Yakobo anasema ni miungu. Kwa hivyo wakati unasema Mungu wetu ni miungu, umemfananisha na pete ambazo Yakobo aliziita miungu. Mungu wetu hawezi akafananishwa hivyo na hawezi akafikia hapo. Ndio naona Mungu aitwe miungu, na hii narudia tena, Mungu wa mbinguni aliyetuumba haitwi miungu, bali anaitwa Mungu wa pekee ama Mungu Baba Yehova. Haitwi miungu. Hiyo kwanza tufahamu. Miungu wana wa Israeli walikatazwa wasishirikiane na miungu. Kwa hivyo hii ni miungu ya kwanza tumeona ni pete na mabangili. Tuende katika kitabu cha Kutoka 15 mstari wake ni wa 11. Angalia vile Mungu aliwakataza wana wa Israeli wasiunganike katika ibada ya miungu. Kwa hivyo leo wana utatu wako na miungu, sio Mungu wa mbinguni, kulingana na matamshi ya Seba. Leo nyinyi amumwabudu Mungu wa mbinguni. Wewe mwenyewe umetamka ukasema miungu aliumba. Labda hao miungu waliwaumba nyinyi, lakini hamuna habari miungu hawawezi wakaumba. Na nitakutolea andiko. Nitakutolea andiko. Mungu aliwakataza akawaambia hivi kwenye kitabu cha Kutoka 15:11 nasema hivi: E Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu. Muona vile Biblia inasema? Inasema ni nani aliye kama wewe? Ni nani, e Bwana, katika miungu? Ni nani aliye kama wewe? Yaani katika miungu ambayo wanadamu wamezifanya kuwa Mungu wao. Biblia inauliza, je, tunaweza patikana sifa za Mungu wetu katika miungu hao? Ni nani aliye kama wewe? Hakuna. Inamaanisha katika miungu hakuna Mungu, hakuna sifa ambazo zinaweza patikana pale ambazo Mungu wetu ako nazo za miungu, hakuna. Maana miungu haiwezi kaumba. Tena imesema chini yake mtenda maajabu. Hakuna siku miungu imetenda maajabu, hakuna. Hakuna. Kwa hivyo wana wa Israeli walijua Mungu wao sio miungu, na wala wanajua ya kwamba hakuna Mungu anayefanana na yeye au miungu inayofanana na yeye. Walijua hivyo. Tunapoendelea katika kitabu cha Kutoka hiyo 20 mstari wake ni wa 3, Mungu alisema hivi, aliwaambia hivi, usiwe na miungu ila mimi. Mungu aliwafobidi. Aliwafobidi wote wamtegemee Mungu wa pekee Yehova, mfalme mtenda maajabu, Mungu wa pekee wa Biblia, muumbaji. Akawaambia msiwe na miungu mingine. Leo Seba anawapatia Wasabato miungu, mpaka anafanya miungu inaumba leo Wasabato. Mimi siko hapo. Ati miungu inaumba, ati siko hapo. Endeleeni kudanganyana na Trinity yenu, endeleeni. Tunaposoma pia hii kitabu cha Kutoka, tunaposoma Kutoka 12 mstari wake ni wa 12. Angalia vile Biblia imejaa maandiko yanayokataza matamshi yako wewe Seba. Inasema hivi, angalia: maana nitapita katikati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Sasa wakati unaposema miungu waliumba, muona Mungu vile anasema? Anasema nitafanya hukumu juu ya miungu.
Ya Misri. Wakati unaposema Mungu ni miungu, inamaanisha atakuja kuhukumiwa na Mungu ambaye si miungu. Si hapa Mungu anakuja kuhukumu juu ya miungu. Ndio tunasema ya kwamba Wasabato walishapoteza network. Katika ukweli walishapoteza direction. Waliingia kwa ibada ya miungu. Hawako kwa ibada ya Mungu. Kwenye ile andiko Mungu anasema anakuja kufanya hukumu katika miungu ya Misri. Yeye Mungu wa mbinguni haitwi miungu na hawezi akahukumiwa, lakini miungu ndio zinahukumiwa kwa mujibu wa ile andiko. Tunaposoma pia 18, hiyo kitabu cha Kutoka 18 mstari wake ni wa 11. Angalia vile Mungu aliwaambia wana wa Israeli. Na mimi nasoma Biblia, the Bible and Bible alone. Let it remain as the standard of our faith. Hiyo peke yake. 11 inasema hivi: sasa najua ya kuwa Bwana ni mkuu kuliko miungu yote. Mungu ni mkuu kuliko miungu yote. Kwa hivyo nashangaa kumwelewa huyu Mwamseba wakati anasema miungu ni Mungu wetu, nashangaa sana. Wakati Mungu ni mkuu juu ya miungu, nashangaa sana. Nashangaa sana. Katika Kutoka 20 mstari wake ni wa 23, maandiko yamejaa. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, musifanye miungu mingine pamoja nami. Mungu alikataza. Musifananishe mimi na miungu, musifanye miungu mingine pamoja nami, kama vile leo Seba amefananisha Mungu wa mbinguni na miungu. Sijui amefananisha ama anaelewa kile anachozungumza. Ati miungu hakuumba. Miungu hawezi umba. Mungu amekataza, amesema msinifananishe na miungu. Amesema hivyo. Msinifananishe na miungu. Kwa hivyo wana wa Israeli walielewa ya kwamba Mungu wa mbinguni haitwi miungu. Katika kitabu cha Kutoka 34 mstari wake ni wa 16, Mungu anasema hivi. Angalia mpenzi msikilizaji, angalia. Mungu anasema binti zao na binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakawavuta wana wenu wafanye uzinzi na miungu yao. Maona hapa paka miungu inafanya uzinzi. Unataka kusema Mungu wa mbinguni anafanya uzinzi? Unataka kusema hivyo? Hakuna Mungu wa mbinguni afanye uzinzi. Yeye afanye uzinzi. Miungu ndio wanaweza kafanya uzinzi. Maana miungu anaweza kuwa mwanadamu, anaweza kuwa pete, anaweza kuwa kitu kingine. Na miungu ni kiumbe ambacho kimeumbwa na Mungu. Kwa hivyo usichukue sifa ya miungu kapatia Mungu, hiyo ni makosa makubwa. Kwa hivyo wana wa Israeli walikatazwa wasiwe na miungu na wasifananishe Mungu na miungu. Ndio naona walipokuwa wanatoka Misri, wakaambia Musa, wakaambia Haruni, Musa amechelewa huko mlimani, tufanyizie miungu. Tufanyizie miungu. Musa aliposhuka na mawe mbili mikononi alistuka sana. Alistuka maana alijua hawa wameingia katika ibada ya shetani. Wamemgeukia miungu, wameachana na Mungu wao. Umeona? Sasa leo mnataka tugeukie miungu. Nyinyi, ni wewe Seba, unataka tugeukie miungu, tuachane na Mungu wa Biblia. Hiyo haiwezekani. Hebu tuendelee kumsikiliza.
Tukija ile sura ambayo watu wanaosema hakuna nafsi zaidi ya moja ambayo ni wanadamu wenzetu wamesahau kwenye Mwanzo 1:26 maneno yanayomtangulia kabla hajaingia kazini yanataja Mungu kwenye wingi. Halafu akasema, inaeleza kabisa Yomeri ambayo niko kwenye umoja lakini ni wengi.
Watu wanazidi kuaminisha watu eti Mungu ni zaidi ya mmoja. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Hebu tuangalie maandiko yanasema vipi. Yanaweza yakamuunga mkono huyu mchungaji ama yatamuruka. Angalia. Anazidi kuaminisha watu ati Mungu ni zaidi ya mmoja, na hivyo ndio wana utatu wote wanavyoamini. Hebu tuangalie. Je, maandiko yanakubali? Maana maandiko pekee ndiyo standard of our faith peke yake. Angalia. Angalia Yohana 17 mstari wake ni wa 3. John 17 verse 3 inasema, Yesu mwenyewe anakonfirm, anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli. Neno pekee, the only one, wakujua wewe wa pekee wa kweli. Ukisikia wa pekee, kuna mwingine? Hakuna. Ukisikia wa pekee, kuna watatu kama vile wana utatu wanavyofundisha? Hakuna. Kwa hivyo Mungu ni mmoja aliye peke yake. Mungu ni mmoja aliye peke yake na anaitwa Mungu wa pekee. Pia ako na mwanawe, Mungu wa pekee na ako na mwanawe wa pekee. Sasa mnafundisha watu ati Mungu ni watatu. Hakuna andiko kama hilo. Hakuna andiko kama hilo. Yesu mwenyewe alikaa kwa Baba. Hakuna mahali Yesu amefundisha ya kwamba Mungu ni nafsi tatu. Ama hakuna mahali Yesu alifundisha akasema mimi ni sehemu ya nafsi ya nafsi tatu za Baba. Hakuna mahali Yesu amefundisha akasema mimi ni sehemu ya nafsi tatu. Lakini kwa wanautatu wanasema nafsi tatu za Mungu. Nafsi tatu za Mungu mlitoa wapi? Na kwa Biblia hakuna. Yesu anafundisha Mungu wa pekee wa kweli. Pia katika Marko 12:29 Yesu anasema, "Ee Israeli sikia, Bwana Mungu wenu ndiye Mungu mmoja." Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja, wala si watatu. Na haitwi miungu. Maana ukisema miungu ni wengi, ni zaidi ya mmoja. Lakini Yesu anasema ni mmoja. Sasa nyinyi mmeingia katika miungu, mmetoka katika kumwamini Mungu mmoja. Muona shida mahali iko. Muona matatizo mahali iko. Alafu mnataka tuandamane na nyinyi. Hatuwezi. Hatuwezi. Hata wana wa Israeli waliambiwa hivyo. Waliambiwa Mungu wenu ni mmoja. One God, one God, one true God. Mungu wa kweli wa pekee. Pia katika Waefeso mitume nao wanasema hivi. Kwa hivyo hakuna andiko hata moja linaweza likaunga huyu mtumishi mkono ama linaweza likaunga madai yake. Hakuna, sijaona. Angalia, wacha tuangalie. Na kama kunalo andiko linasema Mungu ni miungu, naomba nijue, naomba nipewe, niko tayari kufundishwa na nitaamini utatu. Lakini kama hakuna andiko litasema ya kwamba Mungu ni miungu, mfunge vinywa vyenu na mnyamaze, na kama mtafundisha mjue ya kwamba mnatupoteza watu, na wale wanaowasikiliza wakiendelea kukaa hapo, mjiandae kusavia ama kumtumikia miungu, lakini si Mungu wa mbinguni, na mwishowe mtakuja kujuta. Na shetani amekuwa na mtego wa kutaka kuingiza miungu katika mawazo ya wanadamu, katika ibada ya wanadamu. Shetani amekuwa na hilo wazo kutokea mwanzo. Angalia wana wa Israeli, aliwaingizia ibada ya Baali, wakamfanya kuwa Mungu. Elia akasimama kidete akasema, hapana, Mungu wetu sio bahari, sio bahari. Mungu wetu sio nyota, sio jua. Alipingana nao vikali mpaka akasema, kweli kama mnataka tujue Mungu wa kweli tupatane kwenye mlima. Na wakaenda. Hata mimi leo nasema mtu yeyote ambaye anasema utatu ni Mungu wa kweli, tupatane kwenye mlima kama hiyo, kama Elia alivyofanya. Baadaye Elia aliposimama kwenye mlima Karmeli, ni nini kilifanyika? Mungu wa Baali aliokoa, maana ilikuwa ni miungu. Miungu haikuweza kuokoa chochote, haikuweza kujulikana, na manabii wake wakauawa. Na shetani ametaka kuingiza miungu katika ibada ya wanadamu, katika ibada ya Mungu ya kweli. Na ndio kitu ambaye inaendelea mpaka wa leo, lakini watu hawana habari. Hata katika tunaposoma Danieli 11:38 ama 42, maandiko yanasema katika utawala wa nne atamgeukia Mungu asiyojulikana, Mungu asiyejulikana na baba mwingine. Sasa hiyo unabii pia imewashinda Waadventista kufafanua na kukua macho kuelewa huyu Mungu mwingine ambaye huyu utawala wa nne unaleta ni nani. Imekuwa ni mtihani mkubwa kwao. Ndio naona leo wameunganika na ibada ya uongo, wameunganika na makanisa za uongo. Mungu wa Biblia haitwi miungu. Hakuna andiko linasema Mungu wa Biblia ni miungu. Angalia Waefeso. Waefeso 4 mstari wake ni wa 6, inasema hivi. Angalia, Mungu mmoja ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote Na ndani ya yote. Ati Mungu ni gani? Imesema Mungu ni watatu. Mungu ni mmoja. One God. One God. Kwa hivyo unaposema ati Mungu ni zaidi ya moja, tunakosa kukuelewa. Mungu ni mmoja. Tunaposoma Isaya 48:11, maandiko yanasema Mungu anaapa kwa nafsi yake. Kwa hivyo Mungu ako na nafsi moja, sio nafsi tatu zinazotengeneza Mungu mmoja kama vile wanautatu wanavyofundisha. Tunajua kuna nafsi tatu zinatengeneza Mungu mmoja. Hakuna. Hakuna. Hebu tuendelee kumsikiliza.
Halafu sasa twende kwa yeye mwenyewe, maana ile tunasema inatangulia yeye kabla hajaanza kufanya kazi. Twende kwa mwenyewe, ndio hiyo, na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Yaani anachoeleza ni hivi, katika kumfanya mtu ametajwa akifanywa na nafsi zaidi ya moja.
Amina.
Yaani kusema wale wanaosema ni mmoja, nafsi moja, sio tatu, ni hao hao, ni huyo huyo ambaye alifanywa na nafsi tatu. Huyo huyo anayekomaa ni huyo huyo ambaye mwenyewe anasema sikuwa nafsi moja, ilikuwa ni zaidi ya nafsi ngapi? Wakati namfanya ile na asili, wakati namfanya. Halafu ikaukurusha inasemaje? Kule kufanywa kwa mtu, nafsi hizo zote zikifanya, ndipo
Pia anaendelea kudanganya watu, wanasema nafsi tatu ndizo zilizoumba mwanadamu. Labda zilikuumba wewe, sio mimi. Mimi sijaumbwa na nafsi tatu. Na hakuna andiko linasema hivyo ati ziliumbwa nafsi tatu, hakuna. Katika Yohana 1 mstari wake ni wa 3, maandiko yanasema hivi. Angalia. John the Gospel 1 verse 3 inasema hivi. Angalia. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimo kuwamo uzima, na uzima ulikuwa nuru, nuru ya watu. Tunaona vyote vilifanyika kupitia mwanawe wa pekee. Kwa hivyo pale mwanzo nafsi ya Baba na nafsi ya Mwana ndizo zilizohusika katika creation. The Father and the Son. Ndio unaona pale wanasemezana, tumfanye mtu kwa mfano wetu. Let us create man in our likeness, ama in our image. Nasema hivyo. Si Mungu watatu anapatikana wapi hapo? Hakuna Mungu watatu hapo. Hakuna Mungu watatu hivyo. Hakuna Mungu watatu hapo kama vile unavyosema, hakuna. Kwa hivyo Baba aliumba kupitia mwanawe. Kwa hivyo nafsi ya Baba na Mwana ndizo zilizokuwa. Sasa huyu anasema zilikuwa nafsi tatu. Uongo, uongo, uongo. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Mwanzo 1 mstari wake ni wa 26. Najua watu wengi hawaelewangi hili andiko. Wanaposoma ile andiko wanasema umeona roho pia ni nafsi ya tatu. Hapana, nani alikwambia? Sasa kama roho ni nafsi ya tatu, sasa nafsi hiyo ilikuwa inakaa ndani ya nafsi ya Baba. Eh? Inawezekana aje? Inawezekana aje? Pia andiko hilo alisemi hivyo, alisemi hivyo. Angalia, inasema hivi. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi. Kwa ile andiko Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sasa lazima tuulize, ni nani anayefanana na Mungu? Ni nani? Ni nani? Tunaposoma kitabu cha Wakolosai 1:15, Biblia inasema hivi. Wakolosai 1 mstari wake ni wa 15 inasema hivi. Naye Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa hivyo Kristo ni mfano wa Mungu. Kwa hivyo Mungu anaposema pale mwanzo tumfanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa anaambia his son, anaambia mwanawe, let us create man in our image. Maana Baba na Mwana, they have same image. Sasa watatu wako wapi hapo? Na kuna andiko Roho Mtakatifu ako na mfano wa Mungu ama ako na mfano wa Yesu. Kuna andiko kama hilo?
Je, kuna andiko lolote linalosema ya kwamba Roho wa Mungu ako na mfano wa Mungu? Roho wa Mungu ako na mfano wa Yesu? Kuna andiko kama hilo? Hakuna andiko kama hilo. Andiko ambalo lipo ni ya kwamba Yesu ana mfano. Katika Waebrania anasema Yesu ni chapa ya Baba. Hakuna mahali Roho Mtakatifu ni chapa ya Baba wala chapa ya Kristo. Hakuna. There is no single verse. Hakuna. Hakuna. Na kama lipo naomba kupewa. Hakuna. Kwa hivyo nafsi iliyokuwa inaumba pale mwanzo ni nafsi ya Baba na Mwana. Ya tatu iko wapi? Ya tatu kwani ilisahaulika? Na hiyo ya tatu ambaye inafaa ifanane na hizi mbili, kuna andiko inasema nafsi ya tatu inafanana na Baba ama na Mwana, ambayo nyinyi mnaiweka hapo wana utatu. Kunayo. Muachane na fundisho la uongo, achaneni na uongo wa Katoliki, achaneni na uongo ambao shetani amekuwa akitaka kuingiza kwa kanisa la Mungu kwa vizazi na vizazi. Achana na hiyo uongo, achaneni na miungu, mrudi katika Mungu wa kweli, Mungu ambaye aliwaumba, Mungu ambaye alianzisha kanisa la Waadventista. Mrudi katika Mungu wa pekee ambaye mapioneers wanasema Mungu pekee ni mmoja, ako na mwanawe na ako na roho wake. Wengine wanasema unajua roho aliyekuwa anatulia pale mwanzo, basi huyo ndio roho ambaye ndio Mungu Roho. Hakuna andiko inasema Mungu Roho kwenye hii Biblia, hakuna. Kwa Biblia kuna Roho wa Mungu, the Spirit of God, not God the Spirit. The Spirit of God, not God the Spirit. Roho wa Mungu, sio Mungu Roho ambaye ana complete the Trinity God. Hakuna andiko kama hilo. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Mwanzo 1 mstari wake ni wa 5, inasema hivi: Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Inasema hivi katika Mwanzo 1:1 anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya vilindi vya uso wa maji. Roho ya Mungu, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. The Spirit of God ikadwell katika vilindi vya maji, ikatulia. Roho ya Mungu, Roho ya Mungu, Roho ya Mungu, Roho ya Mungu. Haisemi Mungu Roho. Kwani roho ya Mungu anaweza kuwa Mungu mwingine? Hapana. Roho yako anaweza kuwa kamutu kengine kadogo. Kwa mfano, unaposoma Danieli, mfalme Danieli aliota ndoto, kisha roho yake ikafadhaika, roho yake ikahuzunika. Je, ni Nebukadneza alikuwa anasherehekea katika ikulu? Alikuwa na raha? Alikuwa na raha, anafanya mambo zake vizuri kwa ikulu, lakini roho yake ilikuwa na taabu. Hapana. Roho yako ni wewe. Kwa hivyo wakati Nebukadneza alipokosa amani, sio karoho kake kalikosa amani tu. Maana roho yake ni yeye mwenyewe. Kwa hivyo anapokosa amani, hawakui wawili, ni mmoja. Kwa hivyo maandiko yanaposema kwamba roho wa Mungu akatulia, roho ya Mungu akatulia, roho ya Mungu akatulia, ni Mungu pamoja na roho yake walitulia. Si ati ni Mungu alikuwa kando, alafu kama mtu kengine ambapo ndio Mungu roho kakakaa kando. Hakuna kitu kama hiyo. The Spirit of God is God himself. The spirit of man cannot be another man, but it remained kuwa ni yeye. The spirit of man is the same man. Hakuna kitu kama hiyo mnasema ati Mungu watatu. Hakuna. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Wapenzi, tukae macho sana na tukae rido sana, maana tunaishi nyakati za mwisho. Tunahitajika kuelewa ukweli wote. Sasa hakuna mahali ambapo Roho Nabii imesema Mungu anaitwa miungu ama Biblia, hakuna. Na Roho Nabii imetuonya hivi, labda kwa faida ya Waadventista, maana tunajaribu kuwasaidia waweze kuelewa ukweli uko wapi, waweze kutoka katika miungu wakuje katika ibada ya Mungu mmoja. Angalia, tunaposoma kitabu cha PK PK 296.2 inasema hivi. Angalia. Na historia inajirudia, wapenzi wasikilizaji. Tusikubali historia iliyojirudia katika Israeli ya kale, watu wakiabudu bahari, ijirudie kwenye kipindi chetu. Hapana. Let us remain with our God, the only God and his begotten Son. Tukue kwa ibada yake peke yake. Katika Yohana 5:22 nasema kama vile watu wanavyomtolea Mungu ibada ama vile wanavyomheshimu Baba, wamheshimu na mwana pia. Hakuna mahali Mungu amesema ya kwamba wamtolee ibada Mungu watatu, Mungu Roho, kama vile nyinyi mnafundisha. Hapana, hakuna. Katika PK 296.2 inasema the apostasy of Israel had developed gradually, yaani makosa ya Israeli ama uasi wa Israeli umeendelea ukikua, imekuwa ka generation to generation, imekuwa katika into every generation to generation. Alafu inasema Satan had repeated attempt to cause the chosen nation to forget the commandment of God. Inasema shetani amekuwa akirudia rudia kwa kila kizazi, kizazi baada ya kizazi. Kitu ya kwanza anafanya ni kuondoa sheria za Mungu, alafu kitu ya pili ni kuwaletea miungu. Angalia, had made repeated attempt to cause the chosen nation to forget. Alafu inaendelea nasema, anawafanya watu wasahau the commandment of God na hawasahau sheria za Mungu na hukumu za Mungu. Alafu anasema that they had promised to keep forever, sheria ambazo na hukumu ambazo Mungu aliwaambia wazishike milele. Na inaendelea nasema shetani alijua kama angeweza kuchukua Mungu ama kuwafanya Waisraeli wamsahau Mungu, basi atakuwa amewamaliza. Anasema he knew that if he could only lead the Israel to forget God, to forget God and to walk after other gods, wamsahau Mungu na wakageukia miungu mingine. Angalia ujanja huo. Anasema and self serve them, kisha watu wakatumikia hiyo miungu, wamemsahau Mungu wa kweli aliyewatoa katika nchi ya Misri. Wakatumikia miungu. Inasemekana hiyo historia inajirudia kwetu, na imesema Satan had made repeated attempt. Amekuwa akifanya hivyo kwa kila kizazi, anajirudia, anarudia hiyo historia, anahakikisha ya kwamba the chosen nation, kanisa la Mungu linasahau amri za Mungu, na pia anaondoa Mungu, anageuza mawazo yao inaelekea kwa miungu, si kwa Mungu, kama vile Seba anavyofundisha. Angalia. Alafu anasema kisha waabudu hiyo miungu, then they will surely perish, watapotea. Na hivyo ndio mmepotea Waadventista walioko chini ya mfumo. Rudini maadamu itwapo leo, maadamu tunapopaza sauti zetu kuwaita, kuwarudisha katika misingi ya Biblia. Tunawatolea mpaka vitabu za mapioneers, vitabu za roho nabii kama hii inatufundisha Mungu ni mmoja. Sina haja ya kupitia hiyo maquotation, tumezisoma sana. Kama bado hujawatch, fika kwa mavideo zetu tukidiscuss about Trinity, utaona maquotation mingi na verses. Hapa alikuwa anamkosoa tu huyo Pastor Seba ya kwamba asiwapoteze Wasabato, asiwageuze waingie kwa ibada ya Mungu asiyejulikana, asiwapeleke kwa miungu, bali Wasabato waerevukeni, mubaki kwa Mungu wenu, Mungu wa pekee aliyeumba, Mungu mmoja aliye na mwanawe na roho wake, na roho wake si Mungu roho wala sio Mungu mwingine. Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo, hakuna, hakuna, hakuna. Na watu wazingatie hii quotation PK 296 wa Adventista, zingatieni hii quotation 296.2 PK Patriarch and King. Hii ni roho nabii ambaye inafaa tuonye. Sasa hizi roho za unabii ziko wazi, na bado utaona kuna mtu anabisha, kuna mtu anapinga, maana amejaa udhehebu, amejaa pasta wake kwa akili yake, hataki kusikiliza, hataki kusikiliza mwana matengenezo anasema nini, hataki kusikiliza mwana matengenezo anasoma wapi. Unaona ni kama tumeruka kichwa, unaona ni kama tumevuta bangi, Unaona ni kama hatujielewi, my friend. Mimi naenda na vile Roho Nabii nasema. Roho Nabii imesema the apostasy of Israel imekuwa ikijirudia na imekuwa ikijirudia kwa kila kizazi. Na mchezo wa shetani ni ule ule. Amesema lazima aiharibu the chosen nation, yani kanisa lililochaguliwa na Mungu duniani. Lazima aondoe Mungu wa kweli na afanye watu wasahau amri zake. Hiyo ndio makosa ambayo anafanya. Sasa unataka niendelee kukaa hapo? Siwezi kaa hapo mimi. Lazima niondoke, nijipange my friend. Siwezi rudi hapo, siwezi rudi hapo. Kwa hivyo historia inajirudia na watu wameng'oa tu macho, wanakaa tu, wametulia tu, wameng'oa meno, wanasema, "Hey, ni vizuri," anawafundisha mpaka anawaambia miungu aliumba, mnashangilia, amen. Nyinyi na watu wa Jumapili hakuna tofauti. Hakuna tofauti. Hakuna. Paulo akasema ni nani aliyewaroga enyi wa Galatia? Hata na mimi nasema na nyinyi wa Adventista, nani aliyewaroga? Mmeacha kuzingatia kweli, mmeacha kuirudi kwa roho nabii. Vitabu zenu zinawaongoza haje. Sasa hii mnasikiliza mtu anawaletea miungu na mnakubali. Ni nani aliyewaroga? Wapenzi wasikilizaji, tukae macho sana kipindi hiki cha mwisho. Tunahitajika kumtumikia Mungu wa kweli, si miungu. Na Mungu wa kweli atatuongoza na tutafika Kanani. Lakini tukikosa kuzingatia kweli na ukweli ambao ametupatia, tutapoteza network na tutapoteza maisha pia. Mungu awabariki sana. Tupatane kwenye kipindi kingine, and may God bless you all and have a wonderful day.